Hawezi kukuaminia na hata hawezi kukaa kwenye hiyo roho. Dagikara. Daudi alitii, na hata wakati alikosa, Biblia inasema wakati alikosa akaanguka kwenye jaribu na akafanya usherati na mke wa Uria. Biblia inasema alipokutana na Nathani na akapewa hiyo hadithi vyenye tajiri mmoja alichukua kondoo ya maskini na maskini hakuwa na ingine, akifikiri ni mtu mwingine, akaulizwa ungefanya nini kama ni wewe? Huyo anatakiwa kuadhibiwa, ndivyo alisema, hata anatakiwa kuuawa. Na akaambiwa na Nathanieli, ni wewe umefanya hivyo, umechukua kondoo ya mtu mnyonge, umeua mtu, umechukua mke wa Uria, mtu mnyonge. Aliposikia ni yeye, Biblia inasema alianguka akasema, nimeasi mbele za Bwana. I have sinned against the Lord. Ainuliwe Mwokozi. Wacha kuficha mambo, Mungu huona. Ainuliwe Mwokozi. Ngai nionaga, tajiria murataguo Ngai nionaga. Mungu huona. Daudi wakati aliambiwa na Nathanieli ya kwamba ni wewe umefanya hivyo, Biblia inasema alisema, nimemuasi Mungu. Nimemuasi Mungu. Kanisani tumejaa na watu waasi. Waasi, waasi wakatili. Amekataa na madeni ya watu na hajali. Anatusiana wiki nzima hajali. Mungu akusaidie sana. Sunday uko mtakatifu, lakini wakati wa kesho ukivuka tu hii mlango, sijui Mungu atakuhukumu aje. Lakini kupuuza mambo madogo, Daudi, ili Mungu aseme nimemuona mtu wa roho yangu, hakupuuza hata makosa madogo. Alianguka mbele za Bwana na kutubu mbele zake. Na Biblia inasema, ukisoma Zaburi 51, Biblia inasema ukisoma mstari wa 10, anaambia Mungu, usiniondolee furaha ya wokovu, nirejeshee hiyo furaha, usiniondolee uwepo wako. Hebu soma Baba Sira 51 verse 10, Psalms, Zaburi 51:10. Alitubu, hakupuuza, aseme mimi ni mfalme, nina haki ya kufanya hivyo. Biblia inasema alianguka mbele za Bwana na kutubu.
Ngai nyũmbĩra ngoro ĩtarĩ na gĩko,
Niumbie moyo usio na uchafu. Alijiona ni mchafu, mambo madogo, licha ya kwamba ni mfalme. Hakuwa mtu wa kawaida, alikuwa ni mfalme wa Israeli. Anaomba, anaambia Mungu, niumbie moyo mpya. Oh, haleluya. Hebu likawa ombi letu, niumbie moyo safi katika jina la Yesu. Unaweza kuambia Mungu, niumbie moyo safi hata kuanzia leo. Moyo usio na uchafu. Kuna mambo mengi ya kutuchafua duniani. Daudi hakuyapuuza.
Wakwa cokia roho mwerũ mwĩkindĩru.
Nirejeshe roho wako mtakatifu,
Ndũkanyingate nyume harĩ we,
na usinifukuze nitoke kwako,
na ndũkanathengerie roho waku mũtheru.
na usiondoe Roho Mtakatifu kwako.
Hũndũrĩra gĩkeno kĩrĩa kĩa ũhonokio waku, na ũndirĩrĩre na roho mwĩyenderi.
Oh, hallelujah. Amina. Asanti Baba Sera. Biblia inasema hivyo. Aliomba hilo dua. Hili ni dua la kutubu. Psalms 51 huwa ni ya kutubu. Wakati aliasi mbele za Bwana after kuchukua mke wa Uria. Ndio maana Mungu alimtazama akaona huyu ni mfalme, mfalme wa Israeli, anajiangusha mbele za Bwana. Anasema, Bwana, naomba usinitupe. Ndagũthaitha ndũkande. Naomba usinitupe. Ainuliwe Mwokozi. Alijua uchungu wa kutupwa. Alimuona Sauli akiondolewa kwenye kiti chake mpaka anapata kupagawa. Maana Saul alipoondolewa, Biblia inasema alipatwa na roho mchafu.
Alikuwa anamchezea kinanda, zile roho chafu zinamtoka. Aliona ile consequences, matokeo ya kuachwa na Mungu, ya kutupwa na Mungu. Anaambia Mungu, usinitupe na kuomba. Oh, hallelujah. Naliko twagia na ngoro ta ĩyo ya ũheri, tuambie Mungu usinitupe licha ya kwamba nimekuasi Bwana. Ainuliwe Mwokozi. Kire Ngai ndagĩka ĩmwe ndagagũte, ndakanagũte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndakanagũte. Bwana, usiwahi tutupa, usiwahi tutupa kwenye wema wako katika jina la Yesu. Usiwahi tutupa, usiwahi tuondoa katika wema wako. Tunaomba katika jina la Yesu, tunaomba neema ya kuishi kwako, neema ya kustawi katika jina la Yesu. Tusitawi kama mtu wa mtende katika jina la Yesu. Katika nyumba hii yako tusaidie Bwana, ili tustawi, tuishi katika nyumba yako kwa Kristo Yesu twaomba, amen. Daudi aliomba hilo ombi, ni la maana sana. Akasema, naomba usinitupe. Ndakuhoya ndukanande, naomba usinitupe. Pia akasema 11 na 51 11 inasema, usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Usiniondolee Roho Mtakatifu. Usiniondolee Roho Mtakatifu. What is Holy Spirit? Roho Mtakatifu ni nini? Roho Mtakatifu sio ndimi. Sio ndimi. Unaweza piga ndimi lakini roho aliondoka kitambo. Daudi alisema usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio ndimi. Ndimi ni ishara za Roho Mtakatifu. Unaweza piga ndimi lakini roho alienda kitambo akakuacha na ndimi. Mimi nimewahi kafiri anapiga ndimi. Kwa hivyo usitishwe na ndimi. Haya, alikuwa anapiga na ni kafiri tu. Si hata wewe tulimwombea na wewe mmoja. Tunamuombea ni mlevi chakari. Anapiga ndimi, labda ni vyenye alikuwa anasikia mama yake akipiga ndimi. Mlevi. Kwa hivyo ndimi isikutishe. Oh, haleluya. Daudi aliomba akasema ya kwamba usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nini? Ni nguvu za Mungu ndani yako, uwepo wa Mungu ndani yako. Huo uwepo, huo uzuri, hizo nguvu za Mungu, hiyo ndio Roho Mtakatifu. Akaomba usiniondolee, usiniondolee huo uzuri, usiniondolee hizo nguvu, usiniondolee huo uwepo. Nataka daima ni uhisi ninapokuja kwako. Oh, haleluya. Alisema usiniondolee. Wakati Mungu aliangalia huyo mfalme vyenye anaomba, vyenye amevunjika, akasema moyo kama huu ndiyo ninaopendezwa nao. Oh, haleluya. Na Biblia inasema katika hiyo Zaburi 51 verse 17 ya kwamba moyo uliobondeka, dhabihu za moyo uliovunjika Mungu hatazidharau. Nigwira uga ithome.
Magongona ma Ngai nĩ roho ũrĩa mũthuthĩku, ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte na ĩkahera-rĩ, we Ngai ndũngĩmĩira.
Amen. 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 Si tuseme amina. Biblia inasema hivyo, Psalms 51:17, dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kubondeka. E Mungu, hautaudharau. Dhabihu. Ainuliwe Jehova. Dhabihu iliyokubalika, hata sio kutetemeka mbele za Bwana. Unaweza tetemeka, lakini moyo bado haujatetemeka, ni mwili tu. Ainuliwe Mwokozi. Unaweza lia, lakini moyo bado haujavunjwa vunjwa na neema na uzuri wa Mungu. Biblia inasema dhabihu ambayo imevunjika Hiyo ndiyo Mungu anapendezwa nayo, na anasema hata idharau. Ngai ndangĩira igongona ta rĩu. Wapendwa, tunapofika nyumbani mwa Mungu, omba Mungu. Wakati wowote unakuja katika nyumba ya Mungu, unaambia Mungu, nisaidie kuvunjika na kubondeka mbele ya uwepo wako. Ainuliwe Mwokozi. Tulikuwa na ndugu alikuwa anakunywa sigara, na kama angeanza kulia, mngefikiria Mungu amekuja ameshuka. Na alikuwa anavuta sigara. Akikukaribia unasikia tu ana harufu ya switi. Lakini wakati mnamwambia tuombeshe ndugu kwa ushirika, machozi mingi. Kwa hivyo kulia sio ishara ya uwepo. Sio ishara. Mungu hupima kama hicho kilio kinatoka kwenye kiini cha moyo wako. Biblia inasema huo moyo Mungu hata udharau. Kumbe alikuwa analia kwa ajili ya dhambi zake. Unaweza lia tufikiri ni uwepo, kumbe unalia kwa ajili ya dhambi zako. Biblia inasema dhabihu ambayo imevunjika na imebondeka mbele za Bwana, Mungu hata idharau. Wakati wowote usimamapo mbele za Bwana, Mungu haangalii mambo ya juu, anaangalia moyo. Haangalii mambo ya juu, anaangalia moyo uko namna gani. Ngai aroraga ngoro kanitha ũrĩa ĩhana, na akasema moyo kama huo sitaupuuza utakapokuwa ukitoa dhabihu. Ainuliwe Mwokozi. Daudi hakupuuza mambo madogo, alitubu, na ndio maana alisema yeye ana moyo ambayo ni kama ya wangu. Atukuze Bwana Yesu. Jambo la pili ambalo lilimfanya Daudi Mungu amshuhudie, akasema ya kwamba nimempata mtu wa roho yangu, alipenda kumsifu Bwana. Ainuliwe Jehova. David loved to praise God. Alipenda kusifu Mungu. Ainuliwe Mwokozi. Hakujali ni nani wanamzunguka, alipenda kusifu Bwana. Ainuliwe Mwokozi. Alipenda kumtukuza Mungu. Alipenda kuliinua jina la Mungu. Unakumbuka wakati alileta sanduku la agano, Biblia inasema aliimba mpaka mavazi yake yakafunguka ama yakaanguka, na mke wake Mikali, Biblia inasema ya kwamba akamkenjeli na akamtusi, akamwambia leo umejifanya kama baradhuli. Wetu hata modo ya kilimo. Unajua kilimo? Mtu baradhuli ni mtu ambaye hajakomaa, hajatokota kabisa, ndiye anaitwa baradhuli. Mkewe Mikali alimwambia ya kwamba leo umejifanya ama umekaa, umebehave kama baradhuli. Na akasema ndiyo maana Mungu alinichagua badala ya baba yake. Nitaimba hivyo na nitaendelea hivyo, maana ni Mungu alinichagua. Hakujali. Una imagine mfalme akiimba mpaka nguo zinaanguka. Nashangaa wakati tunaimba hata hapa kanisani, unaona mtu ameweka mikono mfuko, hata anaangalia watu tu, anaangalia ukaribu sasa toria murataguo niki kiuru. Niulizia tu mpendwa, uliza tu, uliza tu, nimekupa jina nini mbaya? Yaani unaimbia Mungu kama umeweka mikono mifuko. Mwingine unaona tu amefunga mdomo, amefura, aturakarĩire. Sasa Bwana akusaidie sana. Anakasirikia watu, watu wanaimbia Mungu, yeye amekasirika, amenuna. Unaona amenuna, hata haimbi, hatoi sauti, hafungui kinywa, unashindwa unanunia nani? Biblia inasema kilichompendeza Mungu kwa Daudi, alimsifu Mungu bila kujali ni nani amemzunguka. Ainuliwe Jehova. Wewe sifu Mungu. Wacha kujali watu watasema nini. Sifu Mungu. Atukuzwe Jehova. Sifu Mungu. Sifu Mungu. Soma Zaburi.
Zaburi 119 164. Zaburi 119 164. Zaburi 119 verse 164. Zaburi ya 119 ndio inakuwa refu sana kwa Biblia. 164, usikie vyenye Daudi anasema.
Mũthitarika 164. Nĩngũgoocaga o mũthenya maita 7 nĩ ũndũ wa ũrĩa matuĩro maku me ma kĩhooto.
Aha, ati nini Baba Sera, soma tena.
Nĩngũgoocaga o mũthenya maita 7
Mara saba kila siku na kusifu,
nĩ ũndũ wa ũrĩa matuĩro maku me ma kĩhooto.
kwa sababu ya hukumu zako ni za haki. Asante. Anasifu mara saba kwa siku. Mara saba, sema mara saba. Hebu uliza mwenzako, unaimbaga nyimbo ngapi za Mungu kwa siku? Niulizie tu, muulize unaimbaga ngapi? Nyimbo cia kũgoca wina cigana mũthenya ũmwe? Daudi na ni mfalme. Biblia inasema alikuwa anasifu Mungu mara saba. Hata sio nyimbo saba, mara saba, 7 times a day. Anaimba, anatoka, anaenda kwake kwenye ikulu, kisha anarudi mara ya pili, anatoka, anarudi mara ya tatu, anaenda mara ya nne, anaenda mara ya tano mpaka ya sita na ya saba. Mara saba kwa siku alikuwa anasifu Mungu. Mungu anatafuta kizazi kama hicho, watu ambao wamejaa na sifa hata wakiwa nyumbani. Anasifu Mungu bila kujali watu wanasema nini, hata kama ni kwa plot. Acha waseme umepagawa. Wewe imbia Mungu. Daudi alisifu mara saba, na wakati Mungu aliangalia moyo wake akasema, ninataka moyo kama huu. Alipokumbuka hukumu za Mungu, alirikana matuĩro ma Ngai, kauga nĩwagĩrĩire. Ngai wa mana wa wendo nĩwagĩrĩire, unastahili. Anasema unastahili kuabudiwa, wastahili Bwana, wastahili Yesu, unastahili kutukuzwa, wastahili. Pia akirudi nyumbani anakumbuka, oh, anakuja tena anasema, Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi ulivyo. Anaenda nyumbani anakula. Oh, hallelujah. Anarudi tena, anakuja, anasema, wewe ni mwamba, wewe ni mwamba, umwamba Bwana, umwamba, maana mpaka saa hii nimesimama. Anaimba yumwamba Yesu yumwamba, anaenda tena. Tukuzwe Jehova. Mara saba kwa siku. Mungu alipomtazama akaona mtu kama huyu, oh hallelujah, siwezi kumnyima nafasi. Digetiria, lazima nimpe hii haki ya kukaa ndani ya moyo wake, na nimshuhudie ya kwamba nimeona mtu wa moyo wangu. Atukuzwe Jehova. Mtu aliyejaa sifa, hata kama ni mgonjwa, anaimba ndigũkua sifi tatawala, nitaishi uhai. Ndigũkua. Hata wakati unasema si uko karibu kufa, unaambiwa sijui uko stage ngapi, unaimba ile wimbo ya mwimbaji ndigũkua no ngũtũũra muoyo. Daudi alisifu mpaka Mungu akasema nimemuona mtu. Ainuliwe Jehova. Atukuze Bwana wetu. Si lazima urukaruke, lakini kuruka ni kuzuri. By the way, rukia Mungu. Rukia Mungu wakati uko na nguvu, maana wewe si mgonjwa. Lakini wakati pengine unakuja hapa hata kumsifu Mungu, unaabudu mbele za Bwana, unamsifu mbele zake, unavuta huo uwepo. Biblia inasema katika Zaburi 22 mstari wa 3 ya kwamba Mungu huketi katika sifa za Israeli. Mungu huketi katika sifa za Israeli. Kanisa, tunapojua kumsifu Mungu, tunavuta uwepo wa Mungu, tunavuta nguvu za Mungu, tunavuta neema ya Mungu. Hata kama ulikuwa na shida unasahau, kama ulikuwa mgonjwa unasahau.
Ainuliwe Mwokozi wetu. Mungu huketi katika sifa za watu wake. Si tusome hiyo tukielekea kumaliza.
22 verse 3 ĩrauga ũũ: no ĩndĩ we wĩ mũtheru, o we ũtũire ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene harĩa ũgocagĩrwo nĩ Isiraeli.
Amina. Amen. Asante. Kwa ya Kiswahili inatoa vizuri kidogo, inasema na wewe umtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Mungu huketi katika sifa za watu wake. Wakati tunasifu Mungu, uwepo wake unakuja na kuwa pamoja nasi. Kwa hivyo wakati mnatuongoza nyimbo, jameni, tuvute uwepo wa Mungu. Bwana inuliwe sana. Tuvute uwepo wa Mungu. Tuvute uwepo wa Mungu. Nawe uwe tayari kumsifu Mungu, maana umekuja katika nyumba ya Mungu. Jambo la mwisho ambalo Daudi alikuwa nalo, ambalo lilifanya Mungu apendezwe na akasema ya kwamba nimempata mtu wenye moyo wangu, ni katika Zaburi ngapi tafadhali? Wacha nione. Zaburi 119 mstari wa 4. Alidharau njia zote za uovu. David hated every false way. Alidharau njia zote za uovu. Mtu ambaye hadharau njia za uovu, Mungu hawezi kukaa katika moyo wake. Tusomee hiyo ndiyo ya mwisho kwa sababu ya time.
Thaburi 119 kamũthitari ga kana ĩrauga, we mwene nĩ watwathire.
104.
1
119 verse 104.
104.
Pole, nimesema 4. Ni 119 verse 104. Pole.
104 ĩrauga, tondũ wa mataro maku nĩ ndĩgĩagĩra na mbuguĩro, na tondũ ũcio ngagĩthũũra njĩra o yothe ya ũrongo.
Kwa mausia yako najipatia ufahamu, ndio maana nachukia kila njia ya uongo. Kwa sababu ya mausia yako nimejipatia ufahamu, na ndio maana nachukia kila njia ya uovu. Nikuulize tu, tafadhali niangalie, unaweza patiana hongo? Kiambiwa mtoto wako atachukuliwa askari ama jeshi, uitishwe 1,000 ngapi? Metagia shigana? 600,000. Uitishwe 600,000. Utatoa? Uliza mwenzako, utatoa? Daudi anasema kwa sababu ya mausia yako nimejipatia ufahamu. Nidegereire mbuguĩro. Uga mbuguĩro. Mbuguĩro, I mean, inaitwa nini? Ufahamu ni kuwa na ile kushauriwa na neno la Mungu, unapata hekima ambao hukuwa nayo, ama ushauri ambao haukuwa nayo. Na akasema kwa sababu ya ushauri wako nimedharau njia zote ambazo ni za uongo. Nafikiri ni watu wangapi wamehongana watu wao waingie kwa askari ama kwa jeshi, hata Wakristo. Na mwingine anakuambia tu ombea kijana yangu ameitwa, na hakuambii ombea hizi pesa. Hizi ndizo tumeitishwa. Anakupigisha tu makona makona, hataki kukuambia nimetoa hii hongo, anakuambia tu tuombee kijana. Amepata nafasi. Hongo ni dhambi. Dhambi. Na ukiona kazi ambayo inakuweka katika jaribu hilo, unatakiwa kujiepusha. Kama unataka Mungu akushuhudie kama Daudi, nimempata mtu mwenye roho yangu.
Ainuliwe Mwokozi wetu. Situsome hili neno tuombe. Ezekiel 36:26. Ezekiel 36:26. Hilo ndilo la mwisho tunaomba na hilo katika jina la Yesu.
Ezekiel 36.
26. Ezekiel 36:26.
Ona ningĩ nĩngamũhe ngoro ĩngĩ njerũ, ona ndĩmwĩkĩre roho ũngĩ mwerũ thĩinĩ wanyu, na ndĩmwehererie ngoro iria nyũmũ ta ihiga imume mĩĩrĩ-inĩ yanyu, njoke ndĩmũhe ngoro ĩngĩ njororo ta nyama.
Amen. Amina. Au kumaliza? Endelea hapo chini.
Nĩ gwĩkĩra ngamwĩkĩra roho wakwa thĩinĩ wanyu, ndũme mũrũmagĩrĩre irĩra cia watho wakwa, na mũmenyagĩrĩre matuĩro makwa ma ciira mũmekage.
Amina. Asante. Nami nitawapa nyinyi moyo mpya. Hilo ndilo tunatakiwa kuomba. Give me ama create in me a new heart. Niumbie moyo mpya. Ainuliwe Jehova. Aliwaambia wana wa Israeli, nitawapa moyo mpya. Na Biblia inasema ya kwamba nitawaondolea. Wapi hiyo 26? Okay. Iko hapa. Nami nitawapa nyinyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Moyo wa nyama ni moyo unaokubali na kufunguka haraka. Moyo wa nyama unafunguka haraka, ni wazi mbele za Bwana, unakubali neno la Mungu kwa haraka. Huo ndio moyo ambao ile mbegu inawekwa ndani inamea. Lakini moyo wa jiwe ni ule Yesu alipeana katika Mathayo 8, akasema mbegu zilianguka kwenye miaba, haiwezi kudumu. Bwana ainuliwe sana. Na ndio unaona Mkristo anaokoka na hakui, dakuraga, hakui. Ni moyo wa jiwe, mbegu ambayo ilianguka kwenye miamba, haikukubali neno, haikufungua ili neno liingie ndani. Bwana Yesu atukuzwe. Kaendelea kusema, namaliza ili tuombe. Nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Bwana atusaidie sana. Ukiumbiwa moyo mpya, hata kutenda sheria za Bwana sio mzigo kwako. Hautasukumiwa. Hautasukumiwa, wacha hii ndugu yetu, dada, wacha hii. Biblia inasema utakapoumbiwa moyo wa nyama, utaweza kutenda maagizo yangu na kuyatekeleza. Kanisa, tunahitaji kuomba Mungu kama vile Daudi aliomba Psalms 51:10 akasema, Mungu niumbie moyo safi, usiondoe roho wako mtakatifu ndani yangu, wala usinitupe nje ya uwepo wako. Si tusimame na miguu yetu katika jina la Yesu.